Waziri Mkuu Mstaafu John Malecela amesema ana uhakika kwamba mwaka 2023 utakuwa bora kuliko mwaka 2022, huku akiwasisitiza vijana kuwa wataishi kwa jasho lao, hivyo kama wanataka kufanikiwa basi wajikite katika kilimo. Akizungumza baada ya ibada ya Jumapili ya mwaka mpya leo Jumapili Januari 1, 2023 hapa jijini Dodoma, Malecela amesema lazima kila mmoja afahamu kwamba mwaka mpya maana yake ni lazima kuwe na malengo ambayo mtu amejiwekea ili maisha yake yaweze kuwa bora zaidi.
Asante sana kwa kunipa nafasi hii. Nataka kuchukua nafasi hii kwa Watanzania wenzangu kusema wote heri ya mwaka mpya. Mimi nina hakika mwaka 23 utakuwa bora kuliko mwaka uliopita, lakini wote tujue kwamba mwaka mpya maana yake ni kwamba ni lazima tuwe na malengo katika maisha ya kufanya maisha yetu yawe bora zaidi, na ikiwezekana tuifanye Tanzania nzima iwe bora zaidi kuliko miaka hii ya nyuma. Baada ya kutoa salamu hizo, ningependa kuchukua nafasi hii kuambia vijana, Mungu alisema tutaishi kwa jasho letu. Sasa nawasihi vijana, huu ndio mwanzo wa mwaka na nina hakika mvua mahali pengi zimeanza kunyesha. Kwa hiyo wafanye juhudi ya kwenda kwenye kilimo. Ni hiyo kazi ya hakika ambayo haimtupi mtu duniani.
Asante. Jina langu linaitwa Kasisi Kenneth Chimwaga. Mimi ni sabdini au mchungaji kiongozi wa hapa Kanisa Kuu Anglikana hapa Dodoma. Tunashukuru sana kwa siku ya leo ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023, na kwa kweli kama ambavyo tumesali katika ibada, nimehubiri mwaka mpya maana yake kubwa hasa ni mabadiliko. Tunapoanza kitu kipya lazima kuwe na mabadiliko. Na katika mahubiri nilieleza habari za Yesu kwamba alipozaliwa aliendelea kukua, hakubaki jinsi alivyo, aliendelea kukua katika hekima, katika kimo, huku akiendelea kumpendeza Mungu. Kwa maana yake ni kwamba na sisi pia tunapoingia katika mwaka mpya lazima tuwe na mabadiliko, mabadiliko katika maisha yetu ya kawaida ya maendeleo. Yaani mtu utoke katika hatua fulani uende katika hatua nyingine, mfano kama kujenga, kununua kiwanja, kulima, kufuga na vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya vya maendeleo, ili kwamba mwaka unapopita basi uwe na kitu ambacho umefanya. Hata katika nchi pia tunahitaji maendeleo, hatuwezi kubaki jinsi tulivyo. Mwaka uliopita tumeona miradi mingi na kazi nyingi zikitekelezwa. Kwa hiyo maana yake mwaka 2023 pia tuone miradi ile inaendelea inakamilishwa, lakini miradi mingine inaanzishwa mipya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ndio ujumbe mkubwa wa mwaka mpya. Asante.
Umetuambia na namna ambavyo unauona mwaka, wito wako sasa kwa vijana, kwa hii jamii changa inayochipukia kwa huu mwaka wa 2023, pengine nini cha kufanya na wewe unauonaje hasa huu mwaka wa 2020?
Huu mwaka mimi ninavyouona, ninautazama ni kama mwaka wa baraka, kwa sababu sisi kikubwa sana huwa tunaamini baraka zinaanzia hasa katika mvua. Mwaka huu tumeona mvua imenyesha mapema kuliko mwaka jana ambavyo ilienda mpaka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ndipo watu wakaanza kulima, lakini mwaka huu imeanza mapema. Kwa hiyo ni mwaka mzuri. Kwa hiyo kama vijana na jamii kwa ujumla tujishughulishe tukifanya kazi za maendeleo kama ni kulima na vitu vingine, mvua hizi zinazoonyesha zinaweza zikatusaidia. Kwa hiyo wito tu ni kujishughulisha, kutumia baraka hizi ambazo zimeanza za mvua na shughuli zingine kama ni biashara na vitu vingine, maana mvua ikinyesha vizuri hata biashara zitakuwa nzuri, iwe biashara ya mazao, biashara ya aina mbalimbali. Basi kulingana na baraka hizi za mvua mwaka utakuwa mzuri. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kujikomboa kiuchumi na kuendelea kwenye maisha yetu. Ninashukuru tu, ninawatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.